Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo ekembea nambari moko as always 254 kama kawaida tumevamia mjengo bwana, na as always unaona kabisa hapa tuko ndani ya mandhari fulani hivi amazing bwana, naongelea Halisi Trends. Bwana, Halisi Trends ni duka ambalo linauzia manguo, naongelea nguo za baba, nguo za mama, nguo za wanawake, yani nguo za watu wazima, yani rika lote, watoto wadogo. Tuko na handbags kama unavyoiona hapa nyuma, tuko na viatu vya watoto, yani vitu kibao bwana, vitu ambavyo vinahusiana na kuvaa. Bwana, wewe pitia Halisi Trends utakuwa hujakosea. Na kupatikana kwetu sisi physically kabisa ni shop liko ndani ya Naivas Bamburi. Bwana, ambao ni opposite Naivas Bamburi building liko tu hapo, na kuangalia floor ya juu duka kama ya tatu hivi moja kosea, floor ya juu duka kama ya tatu moja kosea, kwanza ya pili ya tatu ndio sisi Halisi Trends. Bwana, sisi ndio tuna trend leo. Kuna vitu vimepita pita vingi sana mitandaoni ama mitaani, mambo ni mengi yanaongelewa, lakini kuna vitu viwili nataka kidogo tu, kuna vitu kama viwili nataka leo tudili navyo. Bwana, naongelea story ya mastaa wetu kutohusishwa kwenye hizi weddings kubwa kubwa ambazo watu wanalipwa mamilioni ya hela, lakini mbona wasanii wetu hatuwaoni kwenye hizo harusi? Bro, harusi mtu analipwa milioni mabili, mtu ambaye harusi analipwa sijui milioni 100 na shilingi ngapi. Lakini ukiangalia hivi sio msanii wa hapa Kenya, ni msanii wa nje. Why? Kwa sababu wetu hawaimbi ama nini eh? Bwana, tutakuwa tunaangalia hiyo story tujue ikoje. Au freeze tayari ukiangalia kuna story ambayo imefanyika juzi Eldoret kule, Juma Jux akashuhudia Kijaluo. Unajua mimi nimekaa na Wajaluo so nakutisha Kiswahili. So understand. Ya usio bwana. So I'm kidding jamaa, msijali. Basi tutakuwa tunaangalia story ya kwanza, alafu then ya pili tutakuwa tunaangalia tuzama Malindi. Malindi kuna vitu kadhaa vinaendelea. Malindi ambapo ni Kilifi County, so ni Kilifi, Malindi zinaungana pamoja. So kule ni Kilifi County ambapo as we speak sasa kuna maandalizi ya mazishi ya babake governor wa Kilifi, naongelea Gideon Mung'aro, Gideon Maitha Mung'aro, mzee Mung'aro mwenyewe. Yeah, so sasa ni harakati za maandalizi ya mazishi yake. So vitu vingi vimefanyika fanyika kule, wasanii wameenda, watu wameenda kutoa pole, sijui content creators, watu wengi sana wameenda ile kwa ule msiba wa babake governor. So tutakuwa tunajua mengi, tutakuwa tunaongelea na taka hasa kwenye hii mada hii nitakuwa namleta Mitaa ya Kisauni kwa sababu Mitaa ya Kisauni ni mtu ambaye ni kama ana dukuduku lake amelitoa moyoni mwake hapa. Kuna video nitakuwa nitaplay baadaye utaiona hapo. Kuna video amejirekodi akiongelea kuhusiana na wao wasanii ambao wengine wameenda huko afu wengine wanasema wanajipia kifua kwamba kwenda kumfariji gavana sio kitu, sio jambo la kujivunia kwa sababu ni msiba ule msiba. Yani sijui kuna nini, yani kitu ambacho kinafanyika kwenye msiba sio kitu cha kujivunia kulingana na Mitaa ya Kisauni. So tutakuwa tunamvutia waya tujue ikoje story. Lakini afu pia tutakuwa tunaongea na Tits, tutakuwa tunaongea naye story za maharusi sasa. So sijali, kaa hapo usiondoke. Bwana, cha kufanya zidi kunifollow kupitia mitandao ya kijamii, naongelea Tizo the Presenter page ya kwangu, bwana Tizo leo account yangu ya Instagram na Facebook account, then vile vile kupitia Tizo Media YouTube ya kwangu na TikTok Tizo Media, Twitter Tizo Media underscore KE ama X, unatupata live bila chenga kabisa, sio? Moja kwa moja basi tuangalie juzi kulifanyika harusi. Naongelea harusi ya mtoto wa Belio Kipsang mitaa ya Eldoret kule. Ilikuwa ni wedding nyingine, tuseme ni kama private wedding kitu kama nadhani ni invites only, ambapo msanii aliyekuwa perform alikuwa ni Juma Jux kutoka Bongo. So ikawa issue ni kwamba mbona wasanii wetu hawakui included kwa hizi wedding kubwa kubwa ambazo wasanii wanalipwa mamilioni, mabilioni ya pesa. Imagine Mtanzania anakuja, msanii Mtanzania anakuja tu anachukua tu mahela hapa, perform 2 hours, 1 hour, hata masaa mawili ni mengi, kama 30 minutes at most, tayari ashachukua hela nyingi. Why sio wasanii wa nyumbani? Kwa nini? Unaona, hii swali ambalo tunajiuliza sana. Hiyo kitu inanikumbusha mwaka jana kulikuwa na harusi mitaa ya Nyali kule. Alikuja Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alilipwa sijui over 100 million kuja kuperform kwa harusi ya mtoto fulani wa Dinga hapo Nyali hapo. Na nadhani hiyo harusi picha zilikuwepo. Nataka baadaye na share hizo picha mzione. After hapo ilikuja ikawa gumzo sana, mbona wasanii wetu hawaku include kwa hizo vitu. The same thing imejirudia tena kwa Jux. So kana najiuliza ni wasanii wetu, ni branding ya wasanii wetu, ni preferences za maharusi wenyewe, ama watu wetu hawapendi nyimbo za wasanii wetu, ama what could be the reason kwa nini wasanii wa Bongo ndio wanaletwa kwenye hizi wedding kubwa kubwa? Why? Sasa Juma Jux sasa hatuwezi speak, ametoka juzi weekend kutoka ku weekend ya Eldoret pale, amefanya harusi, amechukua mamilioni ya hela.
Lakini ili hali wakati hapa kwetu yani tuna msanii kama Bien harusi yako anakutumbuiza vizuri, na kuna mtu kama Otile Brown. Otile Brown ameenda wedding kadhaa, but then chama pia kiperform wedding kadhaa, but ni za humu ndani. Mbona asiende nje akachukuliwa akapiga harusi ya nje kule? Unaona, ni za humu ndani tu, za hapa ndani tena analetwa mtu wa nje. Nakuta sijui kama unaelewa vizuri. So tuko na wasanii kama wakina Savara, wasanii kama hata Sauti Sol nzima, ile band nzima ikiungana kwa harusi inaweza kufanya kitu kikubwa sana kwa harusi. Haya, naongelea mtu kama nani? Mtu kama Otile kwa harusi mwazani anaweza kupiga harusi za ngoma zake kali kali za harusi ziko. Kuna watu kama kina Iani wale hata usiulize, yani watu ambao wanaimba. Ukija kwetu hapo unaweza kupata mtu kama nani akupambia harusi yako, hata Happy Sense akupambia harusi yako vizuri sana. Kaa vizuri, kaa poa hivi, unapata na mwanangu KO, mwanangu Echo. Anaweza kaa hivyo. Si juzi za harusi, si Echo juzi alienda kwa harusi hapa, alienda kwa Kai, akaenda kwa Ruga. Si mbona tuko nao, lakini mbona hawaku included kwa hizi harusi kubwa kubwa? Ni branding ama ni wale wasanii wenyewe ama ni mashabiki ama ni maharusi wenyewe? Kwa sababu juzi nilikuwa nayo conversation na mwanangu wa karibu sana, Mgenge, akasema labda pengine maybe ni wale mabibi harusi wenyewe, sababu ukiona mwana yani harusi ama couple inachagua mwanaume aje awaimbie kwa harusi, mostly ukichunguza vizuri ni mwanamke ndo amepropose kwamba mimi nataka hiyo harusi msanii fulani aje atutumbuize. 90%, angalia vizuri, chunguza vizuri, itakuwa ni bibi harusi. Haiwezi kuwa bwana harusi anacheza mwanaume, ni bibi harusi ndiye ameamua, acha mimi harusi yangu mtu fulani aje perform. Sijui kama unapata hiyo point. Yeah, so tuko na hiyo discussion kwamba labda ni mabibi harusi wenyewe ndio wako na hizo preferences kwamba mimi namtaka Jux aje tumbuize kwa harusi yangu, mimi namtaka Diamond aje apige, aje perform kwa harusi yangu, vitu kama hizo. So lakini pia wasanii wetu wanaweza hivyo vitu. So mimi nikasema maybe sijui nini inaendelea, but nataka nimvutie waya, sio Matia atakuwa amepatikana, tupige story tujue je, maybe mtazamo wa unajua Tiz ni mtu ambaye amekaa kwa game muda mrefu, ni mtu ambaye tunashaka naye kwenye masuala kama haya. So tukiminclude kwenye swala kama ile, nadhani anaweza kuwa na point muhimu sana kulingana na hii story. So acha tuone kama Tiz atakuwa anapatikana, tupige story na yeye hapa tujue kinagobaga inakaaje hii ama ikoje. T, kama utakuwa unanipata labda utakuwa ushafika mita yako. Aha. Kama T atakuwa hajafika nini kwake, itabidi tumvutie, maybe tumpe dakika kama 5 hivi. Aha. Aha, T shika simu, T shika simu, uko live kabisa hapa kupitia Tizo Media. Tujue kinagobaga, kuna kinagobaga, kinagoubaga. Aha, T shika simu bwana. T, kwani T yako wapi? T sijampata T. T hajashika simu. T hajashika simu. Bwana T ndani hajafika kwa studio. T bado alikuwa ameniambia yuko njiani, nilikuwa namvutia basi sawa. Nadhani T bado yuko kwa njia anaelekea. Cha kufanya hapa nataka tumvutie waya mitaa Kisauni tupigie story ya Malindi. Nadhani T kidogo atakuwa hapatikani, nadhani hajafika bado anaelekea, bado yuko kwa maelekeo, yani yuko kwa njia anaelekea studio. But in the meantime tuangalie story ya Malindi. Malindi kuna vitu kadhaa vinaendelea. Malindi bado kuna Malindi Awards inaendelea, Malindi Music Awards inaendelea. Nadhani mwezi wa 8 ndio ilikuwa zinatolewa zile awards. Sasa hizi pia nadhani submission ya watu ama hizo ma tracks ama ma categories zilikuwa zinafanyika last week. Nadhani sijui tarehe ngapi ilikuwa, lakini juzi nadhani ndio ilikuwa ni mwisho. So natumai kila kitu kiko sawa sasa as we speak. Lakini kuna story ambayo inaendelea Malindi ama Kilifi, kwa sababu kwa mzee Mng'aro nasikia ni Dabaso. Dabaso ni that is Malindi, Kilifi katikati, Gede, then uingie Watamu. That is yeah. Uko nakumbuka. Unajua mimi nimesomea mitaa hiyo ya Malindi, Malindi Diani. Kwetu aje kule ati Diani no. Gede. Mimi nimesomea Gede. Hii product ya Gede Secondary. Gede Boys pale, wanangu wa mitaa, wanangu wa 20 fulani hivi wanaelewa vizuri. Yeah, so najua hii mitaa, najua Dabaso, najua Dabaso, najua Watamu. Na huko ndo nasikia mzee wetu ndo atapumzishwa, naongelea Mng'aro. Babake gavana Mng'aro, najua. Yeah, so acha kufanya hapa itabidi tuangalie hii story ikoje, kwa sababu imekuwa sasa msanii akienda anapiga picha, sijui anafanya nini, kwamba alienda kumpa pole gavana. Juzi tulikuwa na Medallion Kwenye press yake pale, nadhani hiyo story ilianzia hapo. Juzi tulikuwa na Medallion nikamuuliza mbona yeye alienda peke yake? I mean, mbona kwenye ile press yake wasanii wengi hawakutokea? Ikaonyesha kwamba wasanii wengine wamejipanga kwenda kwa Gavana Mung'aro kumpa pole zake ama kumpa salamu za rambirambi, vitu kama hizo. Ndio maana ile pesa ilikuwa hakuwa na wasanii wengi. So kuna kauli yake aliitoa Medallion, nadhani hiyo ndio imeleta imezua gumzo kusema kwamba yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kwenda kumpa pole gavana. So hao wengine wanaiga. Yesu ni hao wengine wanaiga ama hao wengine wanafuata nyayo zake baada ya kumuona yeye ameenda. Hiyo hivyo ndo kauli za Medallion zilitoka, ambazo nadhani haija sound kulingana na watu wengine, maybe haija sound poa kulingana hata mitaa ya Kisauni, kulingana na post yake imeweka asubuhi. Mitaa anasema kwenda kumpa pole mtu sio jambo la kujipia kifua nalo, haifai kulingana na mitaa ya Kisauni. Sasa so nataka tumvutie wa mitaa ya Kisauni atueleze kinagobaga hii story inakaaje. Maana pia jana niliona wasanii wengine pia wamekusanyana wameenda kwa gavana baada ya kumuona, sijui ma content creators walienda sijui kumuona, wengine sijui waliomba hela, vitu kama hizo, yani vitu mingi unajua. So nataka tujue kina, yani tujue kamili. Acha nipige mitaa ya Kisauni hebu atupambie kitu mitaa ya Kisauni, mitaa ya Kisauni kama unanipata vizuri, nadhani uko kwa line hapa. Ehe, mitaa ya Kisauni kama utakuwa unanipata vizuri, tupige story na mitaa ya Kisauni. Bwana, mitaa ya Kisauni inakuaje bro?
Hello. Poa bro, niambie inakuwaje?
Safi kabisa, uko hewani mazee hapa. Hii ni Tizo Media, uko live bila chenga kabisa hapa.
Ah, asante sana, asante sana.
Yeah, maisha yanaendaje Malindi, uko sawa
Ah, Malindi tuko poa sasa hii tuko fresh, tunalima lima, tunapanda mahindi.
au sio?
Yes.
Inakaa yani vitu ambavyo havijui kulingana watu wengi au mashabiki wengi kulingana yani kufuatia mitaa ya Kisauni ni kwamba yeye mbali na muziki ni mtu ambaye anajihusisha na vitu vingi sana kuhusiana hata kilimo,
Yes.
au sio?
Yeah.
Nakubali. Sasa leo mazee, leo umeamka na video mitandaoni pale yani kama unakosa yani una dukuduku sana kuhusiana na story nzima ya watu kwenda kwa gavana kumpa pole na vitu kama hizo.
Yes, niambie.
Nadhani tuanzie hapo, mchakato mzima ukoje mzee?
Eh. Ah, mi jambo la kwanza nampatia pole Gavana Mung'aro.
Naam. Naam, naam.
Mimi pamoja na familia yangu tunampa pole na tutakuwa na yeye kuanzia leo jioni, maana leo jioni tutaenda huko, nitakesha huko kesho mazishini.
Naam.
Nampa pole sana.
Au sio? Naam.
Wajua sasa shida ni kwamba wasanii wengi wako desperate mwanzo wa Kilifi.
Ehe.
Nikiongea Kilifi sizungumzi kuhusu wasanii wa Malindi, naongea Kilifi.
Ehe.
Umeelewa? Lakini
Nakusoma kabisa.
wajua huwezi kwenda kusema unaenda kumpatia mtu pole basi iwe ni sifa.
Ehe.
Umepata pointi yangu? Sasa wasanii wana take advantage, yani kuonekana kwamba hao ndo wako juu kwa sababu wanaenda kusema pole, kuandika ile obituary book, kile kitabu cha rambirambi, unaandika jina lako, basi kupiga mapicha na kujisifu kwamba yeye ndo wa kwanza kuandika jina lake pale, oh mimi ni wa pili, oh yani hizo sifa za kijinga, sifa za kijinga ni kuaibisha, yani kuaibisha.
Nakupata. Eh. Naam.
Sasa kuaibisha Wamijikenda kijumla, maana wasanii wengi wa Kilifi ni Wamijikenda. Sasa ni kama wanaibisha Wamijikenda sasa, maana kuramuka inaitwa kuramuka, kumpatia mtu pole kama amefiliwa inaitwa kuramuka kwetu Kimijikenda, si sifa, si kitu cha ujitangaze tangaze.
Au sio? Naam, naam. Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu unaenda kumpatia mtu pole ambaye ameachwa na mzazi wake.
Sure, sure.
Umeelewa?
Naam.
Wewe umeenda hapo umesaini, hata ukuacha kuku, hukuacha maharagwe ya wale watu ambao wataattend hiyo mazishi na maombelezi, hukuacha kitu chochote, pesa yoyote, ni kwenda tu kupiga picha pale, alafu unaanza kutuma kwenye mitandao na kujisifu sifu.
Yeah.
Sasa ni mambo gani haya?
Au sio bwana?
Yes.
Bwana sasa nimeona ni story ambayo pia ina yani imesana kwa sababu nadhani huu utakuwa ni Medallion kama sijakosea, kwa sababu juzi tulikuwa naenda press na hayo maneno aliyatamka mwenyewe kwamba wasanii wa Kilifi wengi hata na wanamuiga yeye kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kwenda pale. Unanielewa vizuri sijui. Jana pia tukaona gari nyingine, tukaona kama kuna gari nzima ilienda pia kumpa pole baadhi ya wasanii, lakini sijakuona kabisa pale ndani mzee.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Inakuwaje hiyo?
Ah, mimi naenda kule lakini utaona nikipiga picha nawe. Mimi naenda kesho, labda nikienda tutaona nikipiga picha. Mimi si mambo yangu kujisifu sifu upande wa mazishi.
Naam.
Umepata pointi yangu eh? Mimi rasta bwana.
Ehe.
Mimi mambo yangu kimya kimya.
Au sio?
Ushaona?
Eh.
Angalia mimi niko kwenye group ya wasanii wa Kilifi. Hapo kwenye group hata wanadharauliana cause kuna waliagana kwamba wapange waende wote.
Ehe. Ehe.
Wale maselebu wale ambao wanajiona maselebu wakajichukua haraka haraka wakatangulia mbio mbio wakapiga picha na gavana wakaposti tayari, hao wengine wakaanza kugombana kwenye group, oh, kwa nini nyinyi tumeagana twende sote, nyinyi mwajiona muhimu sana kushinda sisi. Nakwambia yani ni vile mimi si snitch, lakini kuna ujinga, wana step za kijinga. Sinaona kwenye grupu wanakosana kwa sababu nani, kwa nini umeenda wewe wa kwanza kwa gavana huku tuambia. Sasa kama mtu amefiliwa, kama unaenda kumpa pole mpaka kwani lazima muandamane?
Aha.
Si harusi ile man, si harusi, si harusi. Umepata pointi yangu? Nenda mwenyewe kimya kimya hapo, patia pole machizi wako.
Nakuelewa mzee.
Mimi hata labda kuna family ya governor wengine ni mabeste zangu yani. Umepata pointi yangu? Mimi wakiniona tayari tuko huku nje nje tayari ni poa poa, haina haja mimi nifanye hivyo kisifa sifa yani.
Yeah.
Umeelewa? Ni mtu amefiliwa.
Yeah.
Sasa wanaiteka, sasa ni opportunity ya, kwa sababu sijui si shida iko wapi. Hiyo mtu kutaka sifa, kama wewe ni msanii, si uende studio ukatoa toe manyimbo, toa manyimbo, toa video, toa manyimbo, utapata sifa, star yako itashine.
Eh.
Lakini haya mambo madogo madogo, ma interview za kijinga, kama huyo Madelo, niliona hiyo Madelo mimi best yangu, sikuwa tena namchukia, simchukii mimi.
Eh, eh.
Lakini leo na hiyo interview yake akasema huyu dogo mbona anafanya ushamba hivi? Ama vipi?
Eh.
Unajisifu angalia jambo la kwanza, si unajua muziki, unajua music inaitwa amapiano.
Aha. Yeah.
Amapiano zile ni za South Africa.
Ndio.
Umepata point yangu. Sasa wewe jisifu wewe kwenye media. Mimi nimetoa majiwe ya mapiano makali makali. Nyimbo zangu za mapiano ni kali kali. Hao wa South Africa wasemeje hata wakikuona sio watakuwa nawe ni mshamba tu. Sio useme umetoa nyimbo za Mwanzele ukaimodernize Mwanzele, nyimbo za Zaire ukazimodernize.
Naam.
Umepata mambo kama hayo ama vipi? Sasa hizi sifa ndogo ndogo, sifa ndogo ndogo hizi za kijinga hizi zitaonekana washamba sasa.
Nakuelewa mzee. Au sio bwana?
Yes.
Na hao ma content creators unasikia kwamba walienda paka wanaomba hela, sio wanaomba fare kwa governor, hiyo nayo ikoje upande wako?
Hiyo sasa hiyo basi ndio nataka kukwambia. Imagine wewe mtu amefiliwa kiongozi, umeenda hapo alafu muombe kiongozi basi utupatie basi chochote, fare hatuna, mupewe pesa.
Ehe.
Imagine uenda kumuomba pesa mtu aliyefiliwa. Sasa tabia gani?
Ongea nao, hebu waambie neno moja basi, ambia neno moja mzee.
Neno moja mimi nasema, jambo la kwanza nataka tuheshimiane.
Naam.
Jambo la pili tusiaibishe Kilifi kwa sababu ya ujinga wenu.
Aha.
Umepata point yangu?
Nakuelewa mzee.
Mufanye mambo kutumia hekima na kufanya mambo kisiku hizi si kizamani.
Au sio?
Umeelewa?
Yeah.
Kwenda mazishini ama kwenda kuwaomboleza si sifa, si kitu cha kujivunia, cha kujipiga kifua kwamba umeenda mazishini. Afadhali useme umeenda harusini. Harusi ndio kitu uweza ukajisifu nacho.
Yeah.
One love bro.
Nimekuelewa sana mwanangu mitaa. Gotea washikaji mzee, naona tutapatana mazishini kesho mazishi eh?
Mazishi kesho, leo anatolewa leo aende nyumbani nini nini, kesho leo tutakesha huko, kesho ndo mazishi.
Ah, inshallah mwanangu, inshallah tutapatana huko mzee.
Oh, thanks mazee Tizo, one love Tizo, God bless. Mungu akubariki sana bro.
Pamoja sana, pamoja sana kakangu.
Ah, sawa.
Wazi. E bwana, huyo alikuwa ni mitaa ya Kisauni. Ametoa dukuduku lake kuhusiana na story nzima ya kwa gavana kule, watu kwenda kule kujisifia. Jambo la msiba sio jambo la kujisifia. Ukienda kuramka kama kwenda kutoa salamu za rambirambi, sisi kwa Mijikenda tunasema ni kuramka, yani umeenda kumpa pole yule mfiliwa ama wafiliwa, kitu kama hicho, sio jambo la kujipa sifa. So nadhani imeeleweka. Alafu pia kuna wale watu ambao wasikia walienda kumwomba hela gavana, sijui wanataka kubumulwa, sijui ni hela, vitu kama hizo. Pia nadhani mitaa ya Kisauni ameziongelea, sio poa, kwa sababu mtu ambaye pia anaomboleza afu mmezidi kumpa mzidi kumwomba hela. That's of course sijui kama hizo ya kuomba hela ina ukweli wowote, kwa sababu yaani imepostwa kama joke, sijui kama ilikuwa kama joke, lakini kwa sababu ilianza kwenye Vufonda leo post na watu wakaibeba kama ni kitu kimefanyika kweli, lakini kulingana Nyevufondo kwa kweli ilikuwa nadhani kama ni jokes. So kufikia hapo mimi naona sina la ziada tu, niseme tu kwamba jamani. Tizo leo, Tizo Media namtafuta Tits, tutakuwa tunaongea naye sasa hivi in the next maybe 10 minutes. So kaa hapo usiondoke.